Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa, watoto wa Mungu. Wapenzi wa Mungu, tunakaribia tena katika kujifunza neno au kusoma neno kama ilivyo kawaida yetu. Kila siku inapofika siku nyingine tunasoma neno na kujifunza neno. Karibuni katika hii channel ya HouseofPrayer. Kama huja subscribe basi subscribe hapo na bonyeza alama ya kengele ili upate notification kwa update zote ambazo tutazi-upload. Asante. Ndugu zangu, leo nataka tuongee kuhusu neno kutubu. Kutubu ni kubadilika. Yaani neno la kwa ujumla ni kubadilika. Kubadilika vipi? Ni kuacha yale maovu uliokuwa unayafanya na kuanza kutenda mema. Sasa hapa nazungumzia kutubu, ile kuacha dhambi, kutubu kumrudia Mungu, yani kutubu kuacha kutenda vitu ambavyo vinamkosea Mungu. Kutubu ni mabadiliko ya nia, fikra na mwelekeo wa moyo, Nikimaanisha kuacha dhambi na kumgeukia Mungu. Hiyo ndio maana halisi ya kutubu, yani kubadilika. Toba ni mabadiliko ya nia ambalo huleta mabadiliko ya matendo. Toba ni uzima. Toba huleta uzima. Amen. Yaani wewe unapoamua kutubu, ina maana umefanya toba, unakaribisha uzima katika nafsi yako. Kwa mfano, ulikuwa mwizi, ukabadilika, ukawa unatenda sasa, umeacha ule wizi. Hata zile hatari ambazo unakutana nazo, labda za kutaka kupigwa, kuuawa, unaepukana nazo. Ulikuwa mzinzi, kuna kufumaniwa na. Kwa hiyo zile hali unakuwa umefanyaje? Umeepukana nazo. Kwa hiyo toba au kutubu ni kubadilika kutoka katika mambo uliokuwa unafanya yasiyompendeza Mwenyezi Mungu au yasiyopendeza jamii. Sasa unafanya mambo ya kumpendeza Mungu na kupendeza jamii kwa ujumla. Kwa hiyo kuna madhara pia kwa watu ambao hawatubu, yaani wanafanya makosa ya kumkosea Mungu, kutokubadilika na matendo yao maovu. Usipotubu ni madhara makubwa yenye matokeo mabaya. Matokeo mabaya. Wasiotubu wanaishi katika kutokumtii, yani wanaishi maisha ya kutokumtii Mungu na kutokutii wito wa Mungu. Hawa wasiotubu, yani kutokutii ile utii wa Mungu, unakosa neema, unakosa neema ile ya Mungu kwako. Ni ngumu sana kuja kumpokea Roho Mtakatifu ndani ya mwili wako, kwa sababu umeamua kufuata njia hofu, njia ya dhambi. Mungu apende akosewe, lakini wewe unamkosea. Mungu apende uibe, unaiba. Mungu apende uwe, unaua. Mungu apende udhulumu, unadhulumu. Mungu apende uzinzi, unazini. Kwa hiyo ujumla wa toba, toba ni mabadiliko, na kutubu, kuto kufanya toba, yani ina maana umefanya kiburi cha waziwazi cha kumkosea Mungu, ambao ni jambo ambalo ni baya sana katika maisha. Kubwa ni umauti na kukosa uzima, uzima wa milele, au kujiweka katika usalama mwili wako, moyo wako, nafsi yako. Kwa hiyo tufanye toba ili kujiweka usalama katika nafsi yetu, ili Mungu naye akumbuke kile unachomfanyia. Lakini unapofanya maovu, unapofanya madhambi, umefanya kiburi, kutokutubu, kutokujutia makosa unayoyafanya, ina maana una kiburi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe ulikuwa na moyo wa kutubu, tubu. Mungu anakuona, Na Mungu atakutakasa, ataweka neema yake juu yako. Ndugu zangu, sasa tuangalie maandiko kadhaa ambayo yatakuwa ni mafunzo kutokana na haya maelezo niliyowapa. Kwanza tunaweza kusoma Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 11 mstari wake wa 18 ule. Waliposikia maneno haya wakanyamaza, wakamtukuza Mungu wakisema, basi Mungu amewajalia hata mataifa nao toba iletalo uzima. Ina maana toba huleta uzima. Tubu ili upate uzima. Maneno ya Mungu ni matamu. Tuangalie tena Matendo ya Mitume 2 mstari wake wa 38, anasemaje? Matendo ya Mitume 2 mstari wa 38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ina maana unapotubu na kuwa safi, yani jiweke safi kabisa kwamba utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, utapokea nguvu ya Mungu unapotubu, unapojiweka safi. Nafikiri tumelielewa hilo andiko. Okay. Tuendelee kusoma maandiko ya Mungu. Tutasoma twende tukasome tena Warumi 2 mstari wake ule wa 5, tutasoma na wa 6, tutasoma na wa 7, tutasoma na wa 8, tutasoma na wa 9. Amen. Haya, tunaanza wa 5, Warumi 2 mstari wake wa 5. Bali kwa kadri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu. Kwa wale wasiotubu, jua unajiwekea hasira au unajiwekea ghadhabu ya Mwenyezi Mungu ile siku inayokuja. Namba 6, atakayemlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Kwa hiyo siku hiyo mtu atalipwa kutokana na matendo yako. Kama wewe ni umeamua kutokutubu na kutenda dhambi, basi utalipwa kutokana na hayo matendo. Lakini ukifanya toba, utalipwa kutokana na toba yako. Tunaendelea 7. Wale ambao kwa sababu katika kutenda mema watatafuta utukufu na heshima na kutoharibika, watapewa uzima wa milele. Ukitubu, kumbuka utapewa uzima wa milele. Waliofanya toba na wakashika toba yao, uzima wa milele ni wao. Amen. Na wale wenye fitina wasioitii kweli, bali wakubaliao dhuluma, watapata hasara na ghadhabu. Haya, tumalizie ya 9. Ziki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Ukitenda dhambi, jua kuna dhiki kuu itakuja, ghadhabu kuu itakuja juu yako. Haya maneno ya Mungu si ya kuyadharau. Tutubu sasa, tufanye toba sasa, tusiweke mioyo yetu ikawa na kiburi. Tuondoe kiburi katika mioyo yetu na tuanze kutubu. Tuendelee na maandiko. Tutasoma Zaburi 62 mstari wake wa 12. Na fadhili ziko kwake, e Bwana, maana ndiye ulipae kila mtu sawasawa na haki yake. Na fadhili zake ziko kwake yeye Bwana, maana ndiye atakayempa mtu sawasawa na matendo yake. Ukiwa mtenda maovu utalipwa sawasawa na maovu yako, na ukiwa mtenda mema utalipwa kutokana na mema yako.
Tunaweza tukamalizia na Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 9 mstari wa 20 mpaka 21. Na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mipango yao hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, hata wasisujudie mashetani na sanamu na dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti, zisizoweza kuona wala kusikia wala kunena. Ya 21. Wala hawakutubia uuaji wao wala uchawi wao wala usherati wao wala wivi wao. Ndugu zangu, tunaendelea kuonywa, kuonywa, kuonywa kwamba kuna wengine wale ambao wanapenda kuabudu hayo madhahabu manini, yani wanaacha kufata ile kweli ya Mungu na kuelekea ile uongo wa shetani, uovu wao, wanapenda kufata uovu wao. Maandiko haya yanaonya tuepuke, tufanye toba. Mungu anatupenda, ndio maana akatuwekea toba. Na toba maana yake ni kubadilika. Kutubu ni kubadilika kutoka katika uovu, kutoka katika kuvunja amri za Mungu na kufanya yale yaliyo mema, kufanya yale yanayompendeza Mungu. Tufanye toba sasa. Acha kiburi, acha kiburi chako ukakaa kimya, usifanye toba. Kwa kusema hayo, nasema tubarikiwe na neema ya Mungu iwe juu yetu. Asanteni. Tuendelee kufuatilia hii channel kwa kila siku kujifunza maneno ya Mungu. Bye bye.